Masuala ya ukame ni kuwa wajane 100 wanaoathirika na janga la ukame katika eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi, wana sababu ya kutabasamu baada ya wakfu mmoja eneo hilo kuwapa mbuzi 200. Kulingana na wakfu huo kwa jina Give a Goat, mbuzi hao watawasaidia pakubwa wajane hao dhidi ya athari za ukame. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi, nyimbo za furaha zikiteka anga. Hii ni baada ya wakfu wa Give a Goat eneo hilo kuwapa tabasamu wajane 100 katika eneo hilo wanaokabwa koo na janga la ukame. Wakitoa shukrani wakati wa shughuli hiyo katika mji wa Mariakani, wakazi hawa wakubana furaha zao baada ya kuwapokea mbuzi hao ambao wanakadiriwa kupunguza makali ya ukame kwa kuzalisha maziwa.
Lakini kulea mbuzi mimi najua tangu ni mdogo. Sasa hii nikipata zile mbuzi basi nitashukuru Mungu, nitasema Mungu umeniona. Tasema nitafanya juu chini, hata kama nikutafuta manyashi nitafute, lakini nijue zimekula zile mbuzi.
Mbuzi mimi nitazifanyia bidii, naja huku Mariakani na asubuhi nije nichukue, hata kama niende kokotoni nikachukue maganda ya mbuzi ya manyasi enende ngakate nije niwapatie hivyo hivyo mpaka mvua inyeshe. Ni marasharasha tu, lakini natumaini Mwenyezi Mungu atatuletea mvua.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule, aliwaahidi wakazi kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi ina mipango thabiti ya kuendelea kutoa mbuzi wengi zaidi kwa wakazi wa Kilifi.
Kama Goat Foundation wametenda hilo, hata sisi watu wa kaunti tutakwenda kuwashika mkono kupitia kile kikundi cha Hopes and Dreams ambao tunatembea na wao. Tutaangazia hii miaka ambayo tunaokuja, tutatembea pamoja.
100 widows in one place, that is sacred ground. And it's an honor and privilege for me to be here. The Goat Foundation, giving hope by giving goats. Our vision is 20 million goats to 10 million widows in the next 20 years.
Kaunti ya Kilifi ina takriban wakazi 150,000 wanaoathiriwa na janga la ukame, wajane wakiwa miongoni wa wanaoathirika zaidi.
Tutabaki hivyo hivyo, ama tuone mtu tumwombe, haya chakula atupatie hicho chakula, haya tule na wajukuu wangu na watoto wangu, leo wapate kibarua, kesho wakose kibarua. Basi ni hivyo hivyo.
Shadrack Kareria, Look Up TV.